Huu ni mwendelezo wa ziara ya makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana katika mkoa wa Songwe, ambapo hapa anazungumza na wananchi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa kawaida, huku akimuomba IGP General Inspector General wa Polisi Camillus Wambura kufanya tathmini juu ya mwenendo wa jeshi la polisi usalama barabarani baada ya kuwa na malalamiko mengi dhidi yao kutoka kwa wananchi.
Nampongeza Rais kwa kumteua IGP mpya. Nina hakika ni IGP mwadilifu, IGP hodari, IGP mchapakazi. Nataka nimwombe IGP na vyombo vyake watizame utaratibu mzima wa askari wa traffic kuwa wengi mno mijini. Kila baada ya dakika 5 gari zinasimamishwa, kila kilomita 1 gari zinasimamishwa. Unaendesha gari yako hata huwezi kuendesha kwa raha. Mabasi hayaendi kwa raha, haisi haziendi kwa raha, teksi ndogo ndogo haziendi. Katikati ya mji umeondoka, unaenda hatua moja, umesimamishwa, washa taa. Sasa uniwashe taa ya nini mchana? Nataka nimsihi IGP afanye tathmini juu ya hali ya traffic wengi sana walioko kwenye miji yetu. Wamekuwa ni kero kwa watu, au sio jamani? Kila ukisafiri unasimamishwa, kila ukisafiri unasimamishwa, ukiendesha gari kidogo unasimamishwa. Yaani kila hatua. Hii ni nchi pekee ambayo mimi naijua wako traffic wamejazana humo kila mahali tu, kilomita 1 traffic, kituo cha basi traffic, hapa traffic. Mimi namuomba mkuu wa jeshi la polisi, hebu afanye tathmini, watu wapumue, wafanye shughuli zao. Biashara nyingi zinaharibika, biashara zinachelewa, za magari, za mateksi, za hais, za kila kitu, kwa sababu ya kila saa kuambiwa paki pembeni, paki pembeni, paki pembeni. Tunatambua umuhimu wa usalama, lakini vile vile tunakerwa na kusimamishwa mara kwa mara. Kila saa unaambiwa paki gari pembeni. Sasa unajiuliza, hivi sasa nisimamishiwe nini? Naambiwa leta leseni yako, leta hiki. Kila hatua 20 simama, weka gari pembeni. Haya, washa wiper, mvua hainyeshi. Yaani tumekuwa tunawaongezea wananchi kero, mzigo, matatizo. Safari zimekuwa ndefu kwa sababu ya kusimama simama kila wakati. Sasa mimi namuomba IGP na mheshimu IGP, namtambua uwezo wake mkubwa, hebu afanye tathmini, aangalie kama kuna umuhimu wa wingi wa askari wa usalama barabarani kiasi hicho kama tunawaona, na kama kuna umuhimu wa kusimamishwa mara kwa mara. Imekuwa ni kero. Basi kama wanaona labda nimesema vibaya, unaweza kumwambia makamu mwenyekiti kwamba mwezi wa 11 uchaguzi unakuja, anasema huyu bwana huyu ana matatizo, nadhani tutafute makamu mwingine.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Libabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.